Baba yetu na Mungu wetu, asante leo ikiwa ni siku ya 21 ya mfungo wetu na kuomba kwetu, siku ya hitimisho, e Bwana mabwana, ya safari hii ya siku 21. Ni wakati wa jioni katika sehemu yetu ya pili, tunaomba baraka zako na neema yako. Hatuchoki kusikia tena na tena neno lako, kwa sababu ndiyo uzima na afya katika maisha yetu. Roho Mtakatifu, tupe neema tena ya kusikia kutoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru, amen. Ni washukuru wote mliopo jioni ya leo. Tunatambua kwamba tulianza safari ya maombi na mfungo wa siku 21 siku ile ya tarehe 27 mwezi Novemba, na leo tarehe ngapi? 17 mwezi Disemba tunakamilisha maombi yetu haya. Tunasema ni Ebeneza, hata sasa Bwana ametusaidia. Haleluya. Kwa sababu hiyo ninao ujumbe mfupi tu wa kusindikizia, wa kufunga safari yetu hii. Na neno hili, wewe kula tu hiki chakula, kingine kitakusaidia tunakokwenda. Usichoke, kula, hifadhi, weka, kitakusaidia mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe huu ambao nataka kuuzungumza kwa dakika chache sana, Mungu atakavyonisaidia, unasema sifa za Mungu katika maombi ya Jabez. Sifa ya Mungu katika maombi ya Yabesi, Kiswahili naweza kumuita hivyo Yabesi. Na neno la Mungu linatoka kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 na mstari wa 9 na wa 10. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema namna hii: Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabesi, akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa za Mungu katika maombi ya Yabesi. Unajua, ili uweze kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, kujua sifa za Mungu ni kitu muhimu sana. Usipojua sifa za Mungu, unaweza ukakosa kitu cha kuomba, au maombi yako yanaweza yakakosa uzito unaostahili, kwa sababu hujui yule unayemuomba amebeba sifa za namna gani. Sasa kabla sijafika huko, neno au jina hili Yabesi maana yake ni maumivu au Huzuni, au unaweza ukasema uchungu. Yote hayo yana maana tu inayokaribiana: uchungu, huzuni au maumivu. Na Biblia inasema mama ya Yabesi alimzaa Yabesi katika hali ya huzuni, katika hali ya uchungu, katika hali ya maumivu. Alipomzaa huyu mtoto akaona amuite jina lake Yabesi, sawa sawa na hali aliyoipitia ya uchungu, hali ya huzuni, hali ya maumivu, kitu ambacho hakikuwa sawa. Anapitisha huyu mama maumivu yake kwa mtoto, anapitisha uchungu wake kwa mtoto, anapitisha huzuni zake kwa mtoto, kwa sababu tu wakati anamzaa alimzaa katika hali ya uchungu na huzuni na maumivu. Si unajua watu wanaita watoto sikujua, sikuzani, analipata ujauzito tu hakuzani, hakujua. Shida, tabu. Kwa sababu alipokuwa mjamzito alipewa tabu kweli na mume wake. Mtoto alipozaliwa akamuita Tabu. Akamuita Tabu, na mtoto anakuwa tabu kweli kweli, mtoto anakuwa shida kweli kweli. Sasa mimi nataka nikupe shauri tu kwamba usipitishe uchungu wako kwa mtoto. Rithisha watoto mambo ya maana, usirithishe watoto uchungu wako, usirithishe watoto maumivu yako, usirithishe watoto shida zako, warithishe vitu vya maana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua sifa mojawapo ya uchungu, hizi shida na tabu zinatakaga mtu akushare hivi, zinataka ziende. Ndio maana Biblia inasema kwamba mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwanajisi wengine, kwa sababu uchungu, shida, mateso huwa yana tabia ya kutaka na mtu fulani ayapate. Umeona? Kwa hiyo ukiwa na uchungu wako unataka kumweleza Gerard ili na yeye umhamishie apate sehemu ya kwako. Umeona, ya maumivu yako. Uchungu wako pambana nao we mwenyewe na umalize we mwenyewe. Ukiuhamishia kwa mtu mwingine unamuhamishia matatizo ya kwako. Umetofautiana na mchungaji wako, umebeba uchungu, maliza wewe mwenyewe, usipitishe kwa Mkristo mwenzako. Unajua mchungaji, maliza uchungu wako wewe mwenyewe, usimwingizie mtu mwingine taabu yako na huzuni yako na uchungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tunamuona Jabez. Biblia inasema Jabez alikuwa mtu aliyeheshimika, aliyekubalika kuliko ndugu zake wengine wote. Maana yake Jabez alipata kibali, alikuwa anakubalika, alikuwa anaheshimika. Anasema kuliko, neno kuliko linaonyesha kwamba yani tofauti ya yeye na ndugu zake. Na sifa ya pili anasema huyo Jabez alimlingana Mungu wa Israeli. Maana yake alitenda matakwa au mapenzi ya Mungu wa Israeli. Alitenda mapenzi ya Mungu wa Israeli. Alimlingana Mungu, alifanya kile Mungu alichokuwa anataka, na ninaamini hiyo ndiyo sababu iliyompa aheshimike kuliko wenzake. Hiyo ndiyo sababu iliyompa akubalike kuliko wenzake. Na Jabez alimlingana Mungu, maana yake Alikataa uchungu aliobebeshwa na mama yake, alikataa. Alikataa. Angekubali, angebaki kwenye hali ya unyonge, angebaki kwenye hali ya kujihurumia, asingekuwa na shauku ya kumlingana Mungu aliye hai, Mungu wa Israeli. Nataka niwaambie watoto wangu mlio hapa, msikubali mtu awabebeshe mizigo yake. Tafuta kumlingana Mungu aliye hai. Tafuta kumlingana Mungu aliye hai. Kataa chochote ambacho kitakupa uzito katika kumpendeza Mungu aliye hai. Jabez hakukubali uchungu aliowekewa na mama yake. Hakukubali maumivu aliyowekewa na mama yake. Anasema hata kama umenipa jina lililofanana na mateso yako, ninaye Mungu wa Israeli ambaye hawezi akaruhusu hayo mambo kwenye maisha yangu. Glory be to God. Haleluya kwa mwana kondoo. Jabez alimlingana Bwana. Tunachotakiwa kwenye maisha ni kumlingana Mungu aliye hai. Kumlingana Mungu aliye hai. Hiyo itatupa kibali, itatupa neema, na yale mambo yanayotufinyilia, sijui yanatoka kwa babu, sijui kwa bibi, sijui kwa na, hayatakuwa na nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa anaendelea pale, anasema huyo Jabez alimlingana Mungu wa Israeli akisema, sikiliza sasa, sifa ya kwanza hiyo ya Mungu. Lau kwamba ungenibarikia kweli kweli. Moja, Jabez alijua kwamba Mungu anabariki. Jabez alijua kwamba baraka hazitoki mahali pengine popote, zinatoka kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo akapeleka maombi. Huwezi ukapeleka maombi ya kutaka baraka kama hujui kwamba Mungu anabariki. Ndio maana nilikwambia baraka ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha yetu. Ndio maana Mungu alipomuumba Adamu na Hawa, kitu cha kwanza aliwabarikia. Jabez hakuomba mafanikio. Hakuomba mafanikio, aliomba baraka, kwa sababu iko tofauti ya baraka na mafanikio. Baraka inaweza ikazalisha mafanikio, lakini mafanikio hayawezi kuzalisha baraka. Ndio maana Biblia inasema kufanikiwa kwake mpumbavu kutamuangamiza. Kwa nini kutamuangamiza? Kwa sababu mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kama amesema moyoni mwake hakuna Mungu na Mungu ndio anayeachilia baraka, maanake huyu mpumbavu atafanikiwa, lakini atakuwa hana baraka za Mungu aliye hai. Kwa hiyo Jabez hahangaiki na mafanikio, anahangaika na baraka, kwa sababu anajua mafanikio yako kwenye baraka. Baraka ni package ambayo ndani yake kuna mafanikio. Nilikwambia asubuhi, unaweza kuwa kwenye ndoa yenye kila kitu cha kidunia, lakini ni ndoa isiyo na baraka. Unaweza ukawa ni mtu wa kiume, mtoto wa kike, una material things, una gari, una nini, sijui una nini, lakini hakuna baraka ya Mungu. Watoto wangu, Jabez alijua kwamba sifa mojawapo ya Mungu ni kubariki, ni kubariki. Wewe angalia, anamwambia Ibrahim, nitakubarikia wewe na uzao wako. Anamwambia Musa kwamba hivi ndivyo wakina Haruni na watoto watakavyowabariki watu wangu. Maana anajua pasipo baraka maisha hakuna. Ndio maana Yakobo alipoelewa namna hii, alipokutana na malaika wa Bwana akamwambia, sikuachii mpaka unibariki, mpaka unibariki. Maisha yangu yamekosa baraka, nimekuwa mtu wa kukimbia kimbia, nimekuwa mtu wa hofu na woga, sikuachii mpaka unibariki, kwa sababu alijua baraka ndiyo inatengeneza maisha. Ndani ya baraka kuna ulinzi wa Mungu, ndani ya baraka kuna kuongezwa, ndani ya baraka kuna kuzidishwa, ndani ya baraka kuna ustawi, ndani ya baraka kuna kufanikiwa, ndani ya baraka kuna ndani ya baraka, ndani ya baraka. Hakika kukubariki Nitakuzidisha, nitakuongeza. Kwa hiyo Yabesi alijua kwamba Mungu ni mtoa baraka, na yeye akamwambia, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu, kama niko sawasawa, kumbukumbu zangu kama zinaniweka vizuri, ukimwacha yeye, mahali pengine unapoweza kupata baraka ni kwa wazazi. Mahali pengine unapoweza kupata baraka ni kwa mtumishi wa Mungu, Mungu aliyemweka kwa ajili yako. Anasema hivi ndivyo mtakavyowabarikia watu wangu. Hivi ndivyo mtakavyowabarikia watu wangu. Manake akitamka baraka kwa jina la Bwana, Mungu anaachilia hizo baraka. Ndio maana chunga sana mahusiano yako na mtu aliyepewa wajibu wa kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Chunga sana mahusiano yako na mtu aliyepewa command ya kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka marehemu babangu kabla hajafa, ilikuwa kila nikienda kumsalimia, nikitoka lazima nipige magoti namwambia baba nibariki. Yaani nilikuwa nasikia raha tu mkono wake ukikaa hapa juu, alafu akasema maneno fulani. Watoto wangu wanajua. Wakati mwingine nikienda nao naambia wanangu tupige magoti hapa, baba atubariki. Hakuna siku nilikwenda nikaacha, kwa sababu nilikuwa najua ana divine command ya baraka kutoka kwa Mungu kunijilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maisha ndugu zangu yanahitaji baraka ili yawe maisha. Unaweza ukawa na kazi, unaweza sio ukawa na nini, kama hakuna baraka bado maisha hayajawa maisha. Jambo la pili anasema lau kwamba ungenibarikia kweli kweli, na hilo la pili sasa, na kunizidisha hozi yangu, na kunizidisha miliki yangu, na kunizidisha hema yangu. Jabez alijua Mungu ni Mungu wa maongezeko. Mungu ni Mungu wa kuzidisha, sio Mungu wa kujumlisha. Si unajua tofauti ya kujumlisha na kuzidisha? Maana yake Mungu hafanyagi kazi na kujumlisha. Mungu anafanya kazi na kuzidisha. Maana yake 2 mara 3 ni tofauti na 2 jumlisha 3. Kwa hiyo anasema ungenizidisha hozi yangu, maana yake ungeniongeza. Anamwambia Ibrahim, kukubariki nitakubariki, nitauzidisha, sio nitaujumlisha, nitauzidisha uzao wako. Kama Jabesi asingejua kwamba Mungu ni Mungu wa maongezeko, ni Mungu wa kuzidisha, asingetoka na hii prayer item, asingeomba namna hii, asingeomba namna hii. Lakini ile hali yake ya kujua sifa ya Mungu kwamba Mungu ni Mungu wa kuzidisha, akaenda akamwambia Bwana, laiti ungelizidisha hodhi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa kuzidisha. Oh, tunamuomba atuzidishe mara nyingi zaidi ya hivi tulivyo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo kujua kwake sifa ya Mungu kwamba Mungu ni wa kuzidisha, alikwenda na hilo hitaji. Alikwenda na hilo hitaji.
Lakini jambo la tatu anasema, na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Sasa anapozungumzia mkono, anazungumzia nguvu za Mungu. Unapozungumzia nguvu za Mungu, unazungumzia uwepo wa Mungu. Kwa hiyo Jabez alijua maisha yanahitaji uwepo wa Mungu. Akamwambia mkono wako ungekuwa pamoja nami. Anafahamu uwepo wa Mungu unapokuwa na mtu, mambo yanakuwa shwari. Kwa hiyo namwambia Bwana, ninachohitaji mkono wako, kwa sababu mkono wako ni mkono wenye nguvu, mkono wako ni mkono wenye mamlaka, mkono wako ni mkono uliotukuka. Anasema aliwatoa wana wa Israeli kule Misri kwa mkono wake ulionyoshwa. Kwa mkono wake ulionyoshwa aliwatoa namna hii. Kwa hiyo mkono wa Mungu unapokuwa juu yako, maanake Mungu ana uwezo wa kupigana na maadui zako. Mungu ana uwezo wa kukuongoza kule unakotaka uelekee. Mungu ana uwezo wa kukufinyanga. Mungu ana uwezo wa kukutengeneza. Ndiyo maana Jabez alipojua siri iliyopo katika mkono wa Mungu aliye hai, alienda akamwambia Mungu kwamba anahitaji mkono wake uwe pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu anasema jambo la nne, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Jabez alijua kwamba Mungu ana sifa ya ulinzi, ana sifa ya kulinda watu wake, anaweza kuprotect watu wake. Anamwambia Ibrahim, atakayekubariki nitambariki, atakayekulani nitamlani. Maana yake nini? Maana yake ana uwezo wa kumlinda Ibrahim, ana uwezo wa kumlinda. Kwa hiyo Jabez anajua kwamba Mungu amejaa nguvu, amejaa uweza na anaweza kutulinda, anaweza kutuhifadhi. Nilikuwa naangalia kipindi fulani cha wanyama, nikamuona mnyama mmoja hapa kwenye tumbo lake ana kifuko hapa. Mtoto wake alipokuja adui akamchukua namna hii, akamweka hapa kwenye kifuko, alafu akakaa namna hii. Yaani nikawa napata picha ya Mungu aliye hai jinsi anavyotuhifadhi kwenye uvuli wa mkono wake namna hii. Anatuhifadhi. Sehemu nyingine anasema kama kuku anavyokusanya vifaranga vyake, ndivyo Mungu anavyowalinda wale wamchao. Anasema ni mara ngapi nimetaka kukusanya wewe kama kuku anavyokusanya vifaranga. Anatoa mfano wa kuku. Mwewe akipita hapa naye unashangaa kuku ile temba amekunjua mabawa namna hii, watoto wake wanaingia alafu wanafunga namna hii. Kwa sababu nini? Anajua kulinda watoto wake. Ndivyo Mungu anavyoweza kuwalinda wamchao. Kazi yake ni kufunua mabawa namna hii. Kazi yake ni kufunua ule mfuko ulio tumboni, anakuchomeka pale namna hii. Ndio maana adui akija ili akupate wewe, lazima kwanza akutane na Yesu Kristo. Hajakutana na Yesu Kristo, hajakuchomoa wewe, kwa sababu uko kwenye mfuko wa tumbo lile la Yesu Kristo, uko chini ya uvuli wa mbawa zake namna hii. Lakini usije ukaishi maisha ya ovyo ovyo alafu ukasema niko chini ya uvuli wa mbawa zake namna hii. Hakuna. Mungu anawaambia wana wa Israeli, ninawapa malaika awaongoze awapeleke, lakini msimtie kisirani, kwa sababu jina langu limo ndani yake. Mkimtia kisirani atawaacha, akiwaacha adui atawavamia. Kila mtu anayemcha Mungu kuna malaika Mungu amemwekea wanaomlinda njiani, usiku amelala, hivyo hivyo hivyo. Lakini unapoweka njia zako kuwa mbaya, unamtia kisirani malaika, kwa sababu malaika yuko kulinda au Kusimamia mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo akiona wewe unaishi ovyo ovyo, anaona wewe ni mtu ambaye husimamii mapenzi ya Mungu, na yeye yuko pale kwako kwa ajili ya kuhakikisha mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana wakati mwingine huwa naweza nimemisplace kitu sikioni, naambia malaika wa Bwana nisaidie, hii kitu nimeweka wapi? Nisaidie, nisaidie. Baada ya muda unashangaa naelekezwa mahali kitu nakiona. Malaika ni watumishi wetu sisi, tuko nao. Unaingia kwenye daladala, unaambia malaika wa Bwana, ninaomba sasa mnizingire, naingia kwenye hii gari, naomba ulinzi wenu, mimi ni mtumishi wa Mungu, naomba ulinzi wenu. Utashangaa. Huko sijui kwenye mtihani, huko kwenye nini, naambia malaika wa Bwana, ninaomba muwe pamoja na mimi. Wakati tunakuja na gari, niko na watoto wangu wamekaa siti ya nyuma, mbele hakuna mtu. Mtu mmoja akawa anataka kuja kuingia, alivyocheki namna hii akasema naona mna wageni, naona wageni, akaacha. Nikamwambia watoto wangu, hajaiona hii nafasi hapa mbele? Wanacheka, nikamwambia labda kaona malaika hapa. Kwa hiyo nafasi iko wazi hapa mbele. Anasemaje kwamba naona una wageni? Watoto wangu wako nyuma. Nikamwambia asante Yesu, ulichomuonyesha kakiona. Vinginevyo angekuja kukaa kwenye ile nafasi pale. Sasa mimi nisingemzuia kwa sababu nafasi haina mtu. Angekaa tu tungeondoka. Lakini Mungu kamuonyesha pale kuna mtu. Huyo mtu ni nani? Malaika wa Bwana. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alijua sifa ya Mungu ya ulinzi, sifa ya Mungu ya ulinzi. Akamwambia unilinde dhidi ya maovu ili asije yakawa kwa huzuni yangu. Ndio maana hata Yesu alipotufundisha kusali anasema utuepushe na yule muovu, utulinde dhidi ya yule muovu. Ni sifa ya Mungu kutulinda dhidi ya yule muovu. Unapoamka wewe, unapolala, unapotembea, sala yako ni ipi? Jabez anasema unilinde dhidi ya uovu usije ukawa kwa huzuni yangu. Uovu wowote unaofanya ni kwa huzuni yako. Uovu wowote unaofanya ni kwa hasara yako. Yabesi anajua kwamba Mungu ana uwezo wa kumtoa kwenye majaribu, ana uwezo wa kumlinda na maovu. Anamwambia isije ikawa kwa huzuni yangu, naweza nikafanya nikafurahia, lakini itakuwa kwa huzuni yangu, na wewe Mungu unaweza kunitoa kwenye mtego wa namna hiyo. Sifa za Mungu katika maombi ya Jabesi. Lakini jambo la mwisho, Biblia inasema Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Tunaona pale kwamba sifa ya Mungu ni Mungu mwenye kujalia. Ni Mungu mwenye kujalia. Unasema Mungu amenijalia mtoto, Mungu amenijalia kazi, Mungu amenijalia. Yaani yeye ana sifa ya kujalia waja wake, sifa ya kujalia watu wake. Ni mkarimu, ni provider. Unataka Mungu akujalie nini? Mwambie Bwana nijalie hekima, Bwana nijalie maarifa, Bwana nijalie kukucha wewe, Bwana nijalie roho ya kukuhofu wewe, Bwana nijalie neema yako, Bwana nijalie kuishi na watu vizuri, Bwana nijalie fikra njema, Bwana nijalie utakatifu wako, Bwana nijalie, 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 kwa sababu yeye ni Mungu anayejalia afya njema, ni Mungu anayejalia maisha marefu, ni Mungu anayejalia ustawi, ni Mungu anayewajalia watu wake baraka. Oh, ni Mungu anayejalia. Glory be to God. Watoto wangu, kwa neema ya Mungu, Mungu ametujalia kufunga na kuomba kwa siku 21. Leo tunamaliza maombi yetu haya. Mungu atujalie neema ya kutuvusha salama na kuanza pamoja naye katika nguvu mpya, upako mpya, maono mapya 2024. Bwana Yesu asifiwe.
Sifa za Mungu aliye hai kwenye maombi ya Jabez. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Funika macho yako. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu uliyejaa sifa lukuki. Jioni ya leo tumezungumza sifa chache tu kutokana na kile ambacho tumekiona kwenye maisha ya mtumishi wako Jabez, kwamba wewe ni Mungu unayejalia, wewe ni Mungu unayelinda, wewe ni Mungu unayezidisha, wewe ni Mungu unayeambatana na watu wako na kuachilia uwepo wako na nguvu zako. Wewe ni Mungu unayebariki. Baba Mtakatifu, baraka zako kwenye maisha yetu ni muhimu ili maisha yetu yawe maisha. Tunakushukuru e Bwana kwa safari ndefu ya siku 21. Haikuwa rahisi, haikuwa vyepesi, lakini Bwana ulitujalia neema, Bwana ulitujalia nguvu, Bwana ulitujalia bidii, Bwana ulitujalia hali ya kujitoa. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako walioko hapa na wale ambao waliungana na sisi sehemu nyingine. E Bwana mabwana, Mungu wewe sio dhalimu, e Bwana, unawapa thawabu wale wakutafutao Jehova. Baba, watoto wako hawa wamestahili thawabu kutoka kwako. Unawezaje e Bwana kuacha kutupa thawabu yako? Tunakusihi Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu unayejalia watu wako, utujalie thawabu yako e Bwana kwenye maisha yetu. Tazama mahali hapa kuna wanafunzi, tazama mahali hapa kuna watoto wa kiume, tazama mahali hapa kuna watoto wa kike, tazama mahali hapa kuna wazee, tazama mahali hapa kuna watumishi wako. Oh Bwana, mimi ni mtumishi wako tu e Bwana, sijui wanachostahili, lakini kila mmoja wewe unajua anachostahili. Baba Mtakatifu, ukamjalie kila mmoja kile anachostahili kupokea kutoka kwako e Bwana. Oh Mungu, tukamalize mwaka wa 2023 kwa ushindi mkubwa e Bwana, na ukatujalie neema yako itakayotuongoza vizuri mwaka wa 2024 e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baraka yako ikamkalie kila mmoja wetu. Baraka yako e Bwana inayotajirisha, baraka yako Bwana haiji na huzuni, baraka yako e Bwana inakuja na kutufanikisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninawabariki watoto wako e Bwana, ninaubariki mtaa huu wa Mbezi Msigani, shina e Bwana namba 5, shina e Bwana mtaa huu e Bwana mabwana wa Temboni. Ninaachilia baraka zako kwa viongozi wetu wa kiserikali, wa mtaa, wa vitongoji ambao Bwana wametuongoza vema kwa mwaka huu wa 2023. Baba, tunawatamkia baraka kwenye maisha yao walio hawawezi e Bwana, tunaomba baraka yako Mungu. Tunamkumbuka Shija pamoja na mke wake ambaye hawezi. Baba, tunamweka mikononi mwako mama yule, neema yako e Bwana ya uponyaji ikamguse mahali aliko e Bwana, gusa na moyo wake Jehova, mpe neema ya kurejea kwako e Bwana, maana umesema nirudieni mimi, asema Bwana. Baba Mtakatifu, tunawaombea baraka watu hawa. Oh Bwana ukawabarikie. Oh Bwana ukaachilie uzima. Tunatamka neno la baraka kwa watu wote wa Mbezi Msigani shina namba 5, kwa watu wote Bwana wa mtaa wa Temboni, tunatamka baraka zako e Bwana. Oh Mungu Mtakatifu, neema yako ikawe juu ya watu wako, uwepo wa kanisa hili e Bwana mabwana, ukawajulisha watu wako ya kwamba wewe Bwana ndiyo Mungu na kwamba sisi ni watumishi wako tunaokuabudu na kukutumikia usiku na mchana, na kwamba neno lako vinywani mwetu e Bwana, oh, ni hakika katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Mahali palipo na baraka zako kuna ushindi, mahali palipo na baraka zako kuna Mahali palipo na baraka zako kuna ulinzi, mahali palipo na baraka zako kuna ustawi, mahali palipo na baraka zako kuna umoja, mahali palipo na baraka zako, oh Bwana mabwana, kuna amani. Na amani ya Mungu ipitayo fahamu zote ikawalinde na kuwahifadhi mioyo yenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu aliye hai. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikae nanyi, iwalinde, iwatunze na kuwapeleka 2024 katika hali ya ushindi mkubwa na ustawi mkubwa na mafanikio makubwa. In Jesus name I pray believing. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Haleluya. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Yale makofi aliyotufundisha ndugu yetu pale, makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. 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 Yes, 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 yes. Basi unaweza ukakaa. Mungu.